Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, bado tungali tunaishi katika alamatu husnil khatima, alama za uzuri wa mwisho, na tukiwa bado tunaishi katika alama ya nne, nayo ni alistishhadu fi sahati alqital, kuuawa shahidi mtu katika battlefield au battleground, yani uwanja wa mapambano au medani ya vita. Wa fi dhalika hadithun, na tayari tushaona kwamba katika jambo hilo kuna hadithi nyingi. Tumesoma hadithi ya mwanzo ambayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu anataja mambo sita ambayo atayapata shahidi au anayapata shahidi, na tukayataja mambo yote na tukasema tutakuwa tukiishi katika jambo moja baada ya jingine ili tupate faida. Leo inshallah tunaishi katika jambo la pili, wayura maq'adahu min aljannati, na shahidi huoneshwa pahala pake pakwenda kukaa katika pepo pale pale akiwa yupo katika medani ya vita anapigana, huoneshwa kwa macho hasa, angalia pahala pako, unapaona pale pale ndipo unapokwenda kukaa ndani ya pepo, pale pale huoneshwa. Na ndio maana shahidi huwa harudi nyuma, hata kama atakatwa mkono mmoja basi atakwenda hivyo hivyo, maana tayari kashaoneshwa. Hata kama atakatwa na mkono mwingine basi anakwenda, hata kama atakatwa kitu gani basi atakwenda shahidi, maana anaoneshwa pale pale shahidi. Ni kinyume na tulivyozoea na mtu mwingine. Mtu mwingine kama sisi huku huoneshwa mtu pahala pake anapokwenda kukaa, ikiwa ni mwema, ikiwa ni mbaya, huoneshwa baada ya kuzikwa ndani ya kaburi na kupita mambo chungu nzima, kama kuulizwa masuala, kuja kile kiwiliwili kile ambacho ni amali zake alizotenda duniani. Baadaye huko ndo anaoneshwa pahala pake, lakini ndani ya kaburi baada ya kuzikwa si muda mrefu, lakini kwa baadaye ni tofauti na shahidi. Shahidi huoneshwa pale pale kwa macho, angalia pahala pako unapokwenda kukaa peponi. Lakini mtu mwingine wa kawaida kaburini akishakuzikwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, thumma yuftahu lahu babu min aljannati, kisha kwa mtu mwema hufunguliwa kwa ajili yake mlango mmoja wa pepo, wa babu minan nari, na mlango mmoja wa moto. Hii milango kwanza hufunguliwa mlango wa motoni kama ni mtu mwema, wa pepo wa motoni. Sasa kama ni mtu mwema kwanza anafunguliwa mlango wa motoni, kisha baadaye ndo anafunguliwa mlango wa peponi. Fayuqalu, na husemwa pale, hadha manziluka, hii ndio habitation yako, au hii ndio residence yako hapa pahala motoni. Paangalie uone namna gani moto unavovuma na kurindima, huu unaita hasa. Angalia moto namna gani. Kama ni mtu mwema kwanza anaonesha motoni mlango, anaambiwa hadha manziluka, hii ndo habitation yako wewe, au hii ndo residence yako wewe, ilikuwa iwe hii ndio pahala pako pa kukaa hapa ilikuwa. Lau asauta Allaha, lau kama ungelimuasi Mwenyezi Mungu ulikuwa unakuja hapa, lakini bahati yako nzuri, una bahati kweli kweli wewe, una bahati kweli kweli wewe, hukumuasi Mwenyezi Mungu bali umemtii Mwenyezi Mungu, hukufeli katika jambo la kumtii Mwenyezi Mungu, bali umepasi katika jambo la kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, abadalaka Allahu bihi Hadha, sasa ndo anaonyeshwa mlango wa peponi. Kwanza anaonyeshwa wa motoni. Unauona huu? Ungemwasi Mwenyezi Mungu ulikuwa unakuja hapa, ingekuwa hii ndo habitation yako hii, na hii ndo residence yako hii, lakini kwa kuwa hukumwasi Mwenyezi Mungu, abadalaka Allahu bihi hadha, amekubadilishia Mwenyezi Mungu bihi, kwa mlango huu wa moto, hadha, amekupa huu wa pepo. Sasa fa idha raa ma fil jannati qal, basi wakati yule mtu mwema atakapoyaona mazuri na mema na matukufu yaliyomo ndani ya pepo, qal, atasema rabbi ajil qiyama saa, e Mola wangu, Mola wangu mlezi, nakuomba mimi tayari nishakuwa niko fiti, mimi niko tayari, niko ready, hata kama sasa hivi ninakuomba Mwenyezi Mungu, ajil qiyama saa, kifanyie haraka haraka kisimamo cha saa kiyama, nakuomba niko fiti, hata kama sasa hivi kifanyie haraka haraka, kisimamishe kiyama. Kaima arjia ila ahli wa mali, ili mimi nirudi kwa watu wangu na mali yangu akhera. Atakapoyasema maneno hayo, fayuqalu lahu, basi hapo patasemwa kuambiwa yeye, mbona lakini una maneno mengi wewe? Fayuqalu lahu uskun, patasemwa kwamba yeye, lakini mbona una maneno mengi wewe, huishi kusema, hebu kaa hapa upumzike. Umekuja hapa ndo kiyama, mara simamisha kiyama, mara haraka haraka, mara nirudi kwa watu wangu, mali yangu, mara hivi. Uskun, hebu kaa upumzike hapa. Thumma yuftahu lahu babun minan nari, kisha kwa upande wa mtu wa motoni naye vile vile mtu mbaya patafunguliwa kwa ajili yake mlango wa motoni. Yumhadu min furushin nari, hapo pataandaliwa na malaika wataprepare, wataandaa. Yumhadu, pataandaliwa na kutandikiwa min furushin nari, mazuli nani matandiko ya motoni, matandiko ya motoni. Mwenyezi Mungu hatojali kwamba huyu alikuwa duniani ni mheshimiwa, alikuwa ni tajiri, akilalia godoro la inchi 8 au futi 1 kuja juu, au alikuwa analalia kitanda cha futi 6 kwa 6. Hatujali Mwenyezi Mungu alikuwa anakalia makochi ya madhahabu au mafedha, maalmasi. Mwenyezi Mungu hatojali kuhusu hilo. Madhali limekuwa ni mtu mbaya, yumahadu, atatandikiwa pale na kuandaliwa min furshi nari, magodoro na matandiko ya motoni. Wataonekana pale malaika wako very busy, wanakwenda huku mara huku mara huku, mara huyu malaika kenda kachukua zulia la motoni kalileta pale, mara huyu kaja na kitu cha motoni kaja nacho. Wako very busy pale, wanamwandalia mgeni, tandika mgeni akae, tandika mgeni akae. Manake alikuwa kazoea kuambia wenzake duniani hivyo, basi na leo mtandikie, mtandikie akae, mtandikie akae. Fayaqulu, basi atakapoona hivyo mtu mbaya atasema, rabbi la tuqimi saa, e Mola wangu we, mimi sijakuwa tayari bado, sijakuwa tayari bado, nakuomba, nakuomba Mola wangu, la tuqimi saa, usikisimamishe kiyama Mola wangu we, mi bado sijakuwa tayari, usikisimamishe kiyama bado. Kwa hiyo wayura maq'adahu min aljannati, tukurudi kwa shahidi sasa. Shahidi huoneshwa kwa macho pahala pake anapokwenda kukaa ndani ya pepo. Angalia pahala pako, paangalia vizuri, unapaona pale peponi, pale ndio unapokwenda kukaa, pale pale anaoneshwa. Wayujaru min adhabi alqabri, jambo jingine ni kwamba hulindwa na kuokolewa na adhabu ya kaburi shahidi. Neno hili yujaru maana yake ni kulindwa na kuokolewa. Pahala popote utakapoliona basi maana yake ni hiyo. Unaposema ajarahu Allahu min adhabihi, nini maana yake? Maana yake hamahu, amemdefendi na kumprotecti, yani amemlinda na kumhami. Wa anqadhahu, na amemsevu, yani amemwokoa. Pahala popote utakapoliona neno hili basi ajarahu, ujue ni kulinda na kuokolewa. Wa fi tanzili al-azizi, na hata katika uteremsho mtukufu, yani Qur'ani al-Karim, pia limekuja ndani ya Qur'an neno hili. Mara nyingi tu limekuja. Pahala pamoja lilipokuja neno hili ni katika Suratul Mu'minun aya nambari 88, pale Mwenyezi Mungu aliposema qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Sema mtume wangu Muhammad, waulize kwani nani biyadihi, katika mkono wake au mikono yake, malakutu kulli shay'in, ndo kuna ufalme wa kila kitu. Sema Muhammad, waulize, hebu sema waulize mtume wangu Muhammad, kwani nani katika mkono wake au mikono yake ndo kuna ile treasuries of everything, hazina ya kila kitu. Sema mtume wangu Muhammad, waulize wakuambie kama wanajua kweli. Wa huwa yujiru, na yeye ndiye anayelinda, wala yujaru alaihi, na wala hapalindwi kitu kinyume na yeye Mwenyezi Mungu. Waulize wakuambie kama wanajua. Allah protects all. Mwenyezi Mungu ndiye anayelinda vyote, kwa maana ya vyote. Mwenyezi Mungu ndo analinda binadamu, Mwenyezi Mungu ndo analinda wanyama, Mwenyezi Mungu ndo analinda wadudu, Mwenyezi Mungu ndo analinda samaki bahari na bahari yenyewe. Mwenyezi Mungu ndo analinda ndege angani na anga yenyewe. Alimradi Allah protects all. Mwenyezi Mungu ndiye anayelinda kila kitu, wote vyote analinda Mwenyezi Mungu. While against whom, wakati kinyume na yeye Mwenyezi Mungu, there is no protector, hakuna mlinzi. Hebu sema Mtume Muhammad, waulize kama kweli wanajua, wakuambie, wakujibu hilo. Allah saves anyone, Mwenyezi Mungu humwokoa yoyote yule. None can punish or harm him, hakuna yoyote atakayethubutu kumpunish, kumwadhibu na kumdhuru yule aliyokolewa na Mwenyezi Mungu. And if Allah punishes or harms anyone, na kama Mwenyezi Mungu atampunish, kumwadhibu, or harms, au atamwacha adhurike, anyone, yoyote yule, none can save him, hakuna yoyote atakayethubutu kumsave, kumwokoa. Nani? Sema Muhammad, waulize. Hii ina maana ya kwamba atakayeokolewa na Mwenyezi Mungu kaburini, atakayeokolewa na Mwenyezi Mungu kaburini kule, si tumeona kule nyuma ya kwamba shahidi huokolewa na kulindwa na adhabu ya kaburi. Ina maana Mwenyezi Mungu akishaamua kumwokoa na adhabu ya kaburi, hakuna yoyote atakayethubutu, huyu adhibiwe, hii manake hivi, hakuna tena yoyote atakayethubutu kumwadhibu. Na atakayeadhibiwa na Mwenyezi Mungu, basi hakuna kumwokoa. In kun wa huwa yujiru wala yujaru alaihi, na Mwenyezi Mungu ndiye anayelinda wala hakilindwi kitu kinyume na yeye Mwenyezi Mungu. Sema waulize Muhammad kama anajua, kwambie kweli kama anajua. In kuntum ta'lamuna, waambie hivi hivi, niambieni hayo na kuulizeni kama nyinyi kweli mnajua. Hii tafsiri hii ya Kiingereza hii si yangu mimi, hii ni ya Ad-Doktor Muhammad Taqiuddin Al-Hilal na Ad-Doktor Muhammad Muhsin Khan. Hii tafsiri yao. Na wao vile vile wanasema hii si yetu, tafsiri hii Al-Qurtubi, ni tafsiri ya Imamu Al-Qurtubi. In kuntum ta'lamuna, sa Muhammad waambie ikiwa nyinyi mnajua, mnaambieni. Sayaquluna lillah, utakapowauliza Muhammad watakwambia hivyo vyote unavyotuuliza Muhammad ni vya Mwenyezi Mungu. Kuanzia hiyo treasuries of everything, hazina ya kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu, ya kulinda kila kitu ni Mwenyezi Mungu, alimradi kila unachotuuliza Muhammad basi ni cha Mwenyezi Mungu. Qul, sema mtume wangu Muhammad waambie, basi kumbe nyewe mahodari ati mnajua. Fa anna tusrahuna, basi mbona mnakubali nyinyi kudanganywa na sheitani? Mnaambiwa na sheitani kwamba muiache haki, na nyinyi mnakubali kuacha haki kwa kudanganywa na sheitani. Kwa nini na wakati nyinyi mnajua? Kwa hiyo wajujaru min adhabi alqabri Shahidi, tukirudi nyuma sasa kwa shahidi, shahidi hulindwa na kuokolewa na adhabu ya kaburi. Shahidi hulindwa na kuokolewa na adhabu ya kaburi, na tumeona kwamba akishaokolewa na Mwenyezi Mungu na adhabu ya kaburi, hakuna yoyote ambaye atakayemwadhibu kwa kusema huyu adhibiwe huyu, maana mathalan Mwenyezi Mungu kishamwokoa tayari. Na yoyote atakayeadhibiwa katika kaburi, basi hakuna yoyote ambaye atakayemsevu. Insha Allah tutakuja kuishi katika jambo wa ya'manu alfaz'a al-akbar, na hupata amani au anakuwa safe shahidi kutokana na mfadhaiko mkubwa. Kisha baadaye tutakuja kuishi katika moja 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 hivyo hivyo insha Allah mpaka tuyamalize ili tupate faida. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Jambo moja, msiulize masuala nje ya hichi tulichokizungumza, nje ya mada. Itakapokuwa kama hichi tulichokizungumza hichi kuna mtu hajafahamu pahala, basi anaulize suala. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mchache wa ilmu, ni mkubwa umri lakini ni mchache ilmu, ilmu yangu ndogo. Sasa unaponiuliza suala nje ya haya mazungumzo tuliyozungumza, nje ya mada hii, ina maana mimi utanifanya sasa nihangaike kutafuta yale. Tutaacha hii sasa, tutafute masuala mengine, maana mimi ni mchache wa ilmu. Hichi ninachokiandaa hapa YouTube kinatosha, maana niandae hichi nachukua muda mrefu, mbali na hii ambayo naiandaa kwa YouTube vile vile pale Amani Magogoni na darasa kila Jumapili baada ya alasiri, na hii ni ndogo, hii inachukua kama dakika 15 dakika 20, lakini ile ya pale kila Ijumaa pili pale Amani Magogoni karibu na Sheria House tunayo darasa yetu pale kila baada ya alasiri Jumapili. Sasa ile inachukua karibu dakika karibu saa nzima, dakika 50. Ina maana mimi niandae ile kule, alafu nije niandae hii huku, alafu sasa nitaulizwa masuala, nianze kuyatafuta yale masuala. Itakapokuwa kama hichi tulichokizungumza kuna pahala hujafahamu, basi hapa unaweza kuniuliza, lakini nje hapo utakuwa unanisokota. Nje hapo, kama hapa hujafahamu au kwenye lugha ya Kiarabu hujafahamu kitu, basi niulize, lakini nje hapo itakuwa tena mimi unanitoa katika kuandaa hii, natafuta masuala mengine, na mimi ilmu yangu ndogo bado. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma zayyinna bizinati alqur'ani warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. آمين آمين آمين. صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.